Anaanzia fungu la 22, anasema enyi wake watiini waume zenu. Anaanza hivyo katika hayo mafungu. Anasema enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo, lakini katika yeye. Fungu la 25 anasema enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na waa wala kunyazi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Paulo anasema siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari za Kristo na kanisa lake. Fungu la 33, lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Mwandishi anasema kifungu hicho cha maneno kinaonekana kuwakera watu wengi. Watu wengi wanakereka na hicho kifungu nilichokisoma. Ni mafungu mengi, lakini yamebeba uzito mkubwa kwa mustakabali wa ustawi wa familia. Leo wanawake wengi wanakerwa na hicho, maana wanaume wengi wanakitumia vibaya kwa sababu wanajikita kwenye aya ya pili na kuwaona wake zao kama duni, kama daraja la pili. Wanaume huwa wanaona wanawake kama daraja la ngapi? Na hasa wakibebwa na Petro, ile Petro 3:7. Kwa hiyo wanaume wengi sana vichwa vyao vimejaa kama wanawake, kama akili zao hazipo vile. Wanaume, hapo ndo mnapokosea. Ukiwaza hivyo tu, mke wako anakushinda kirahisi sana. Eti unaweza ukaambiwa ukae na taira kwa akili. Eti huyu ana mtindio wa ubongo, kaa naye vizuri. Unaweza ukaambiwa hivyo. Huyo si rahisi tu, natoa vitu vyote namfungia ndani naondoka. Mwanamke sivyo. Ndio maana ukaambiwa kaa naye kwa akili. Kama umeambiwa ukae naye kwa akili, ina maana akili zake jumlisha wewe alivyo. Sasa basi, katika masomo yetu haya, somo letu la leo, tunaanza kuona maoni kuhusu muktadha kanisa. Kanisa. Katika mafungu tuliyosoma ina vipengele viwili tofauti. Kwa upande mmoja, kipengele kinazungumzia mume na mke, na kipande kingine kinazungumzia Kristo na kanisa lake. Neno la Mungu linasema mume apende, alafu mke afanye nini? Atii. Na nimezoea kufanya mfano, kanisa lenu dogo, na mfano wangu unaweza usionekane vizuri, lakini basi nimefanya hivyo mara nyingi na watu wengi wanaufahamu. Nimchukue nani hapa mnyonge? Mnyonge wangu ni nani? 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 Si mniangalie basi ili niwachague. Mniangalie ili niwachague. Nimemuona. Njoo mwanangu, njoo. Yes, njoo. Wewe njoo. Wewe mgeni mwenzangu, wewe tumetambulishwa leo wote hapa ni wageni sisi. Njoo sasa. Biblia inasema mume apende, alafu mke atii. Simama huku. Sasa nimezoea kuonesha kwamba mahusiano ya mke na mume, kwamba mke atii, mume apende.
Na mume akipenda mpaka mke akajua kwamba napendwa, hakuna shida. Wanaume hawajui hiyo siri. Mume wangu tu anajua hiyo siri. Anajua kwamba mimi najua kwamba yeye ananipenda, yani sina shida. Na huwezi kukuta nakagua simu yake, sina shida nayo, kwa sababu mimi najua kwamba napendwa, nimetosheka, sina shida. Sasa na mimi natakiwa nimtii mume wangu. Kwa hiyo ninamfananisha mfano kama magari barabarani. Ili ajali itokee ni mpaka gari moja limeacha upande wake likapita kwa mwenzake, sivyo? Geuka huku we gari sasa, we unakuja. Pita, hatugongani, pita njia yako, mimi njia yangu. Magari yanapita barabarani kwa raha kabisa. Si unaona hata hatugongani. Magari yanapita barabarani, na mara nyingine barabarani madereva tunapungia naye hai. Tunatembea bila shida yoyote, hakuna shida. Yeye anapita upande wake unaitwa upendo, upendo, upendo. Alafu mimi napita upande wangu unaitwa nini? Utii. Kwa hiyo mwenzangu pita barabara yako ya upendo, na mimi nipite ya kwangu ya nini? Ya utii. Sawa eh? Hey, tumegongana. Nini kimetokea? Eti nini kimetokea? Tayari tumegongana kwa sababu mmoja ameacha njia yake akafanya kiherehere kupita njia ya mwenzake. Naomba mnisikilize hapo wamama, wamama na wasichana, sikia. Mwanamke shida yake ni upendo. Sisi tunataka kupendwa. Yaani ukitaka umpate mwanamke, mpende. Tatizo la wanaume, wao wana kipimo chao. Yeye anasema mimi nampenda mke wangu. Usiseme unampenda mke wako. Kipimo wewe huna. Kipimo anacho yeye. Yaani yeye ndo anajua wewe unampenda au la. Sasa kwa sababu sisi shida yetu ni upendo wanawake, hivyo hivyo vitu tunavifanya kwa waume zetu tukijua tunapatia. Yaani mwanamke anafanya vitendo vya upendo akifikiri ndio mwanaume anachohitaji. Mwanaume hahitaji hivyo vitu. Mwanaume anatafsiri upendo kutoka kwa mkewe kama heshima, utii na adabu. Kwamba mume wako akijua kwamba unamheshimu, wewe ni mtii kwake na una adabu kwake, ndio nasikia mwanaume anasema mimi mke wangu ananipenda sana, mimi mke wangu ananipenda sana. Hiyo ndio tafsiri yao. Sasa wanawake tumebadilisha vile vile tunavyotaka sisi tutendewe, tunawatendea wao, lakini adabu kwao hatuna. Hatuna heshima, hatuna utii. Hapo mambo hayataenda. Lakini katika mfano huu niliouonesha hapa kwamba hata magari barabarani unaweza ukaomba kupita saiti ya mwenzako alafu ukarudi kwako. Ni wakati gani unaweza ukaomba upite kwa mwenzako? Baba na mama mnaishi nyumbani. Mama anaona kabisa kwamba hii nyumba, maisha mnayoishi sio ya Kikristo, hakuna hata ibada nyumbani. Mama kama mke, kama mchungaji nyumbani, hamwambii hivi mumewe, mzee wa kanisa mzima, we shemasi mzima, mchungaji mzima, alafu nyumbani hakuna ibada. Anaomba kuovertake kwa mumewe. Sawa? Analeta vitabu, kila kitu ameweka sawa, vitabu anaweka, halafu anamwambia mume wake, samahani mume wangu, muda wa ibada. Umeovertake, alafu ukarudi tena kwako. Ukifanya hivyo unampata mwanaume. Ile sehemu yako unayotakiwa wewe upite ile, ukiipita ile sehemu, na lesoni yetu tunayojifunza sasa, utaelewa sana. Tumesema katika somo letu la leo, sehemu ya kwanza ni kanisa. Na katika sehemu ya kanisa tunajifunza mambo mawili, mke na mume na Kristo na kanisa. Ya kwamba Biblia inasema uhusiano wa mke na mume unafanana kama uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Na hapa naomba niingizie kitu ambacho kimetusumbua pia, ambapo sasa hivi wasichana wetu wanafundishwa kuposa, sivyo? Huwa mnaambiwaga na ninyi mpose mabinti, si huwa mnaambiwa hata ukimpenda kijana mwambie nakupenda, si ndio hivyo? Ndio, sio? Semeni basi kwa nguvu kama mna uhai. Ndio. Eti ni sahihi? Hiyo imeandikwa kwenye kitabu gani? Sio biblical. Uhusiano wa Kristo na kanisa Ndio unaofanana na uhusiano wa mke na mume. Kati ya Kristo na kanisa, nani kapenda mwenzake? Nani kamwambia mwenzake lilo langu limekudondokea? Nani? Wakati huna mpango kabisa, wakati sina mpango na Yesu, Yesu ananiambia Debora nakupenda. Namwambia ni hivi nilivyo Yesu. Anasema yeye nakupenda Debora. Nilipoitikia upendo wa Yesu, tendo la kupenda na kutii linachukua nafasi. Kwamba Kristo amependa, mimi nimeitikia, nimetii upendo wake. Ndicho tu kinachotokea. Kama binti ndio unaenda kwa mwanaume unamwambia mimi mwenzako nakupenda, naomba kama mpango wa Mungu unioe. Hivi akikwambia mimi sina mpango na sikupendi, utajisikiaje? Vibaya, aibu eh? Lakini basi haya tufanye kwamba amekukubalia. Ina maana we umependa na yeye ametii, si ndio? Mkiingia ndani ya nyumba sasa, mke na mume mtaishi hivyo hivyo. Sio kwa sababu ndani ya mwanaume Mungu ameweka utawala, huko ndani yake. Mwanaume hata angekuwa mfupi kama Zakayo, alafu mwanamke akawa bonge la mwanamke, giant kama Goliath, unabaki kuwa mwanamke, anabaki kuwa mwanaume. Mwanaume hata kama hajasoma darasa hata hili, hata kusoma ana hajui, alafu mwanamke amesoma mpaka kibao kimeandikwa hakuna shule, unabaki kuwa mwanamke, anabaki kuwa mwanaume. Wao wamewekwa kuwa viongozi, watawala. Ndio maana Biblia inasema kwamba mwanaume ni kichwa. Kuwa kichwa ni zaidi ya vile tunavyoelewa. Wanaume ni zaidi ya vile mnavyofikiri, ni zaidi ya vile kuleta ugali nyumbani, ni kuitengeneza familia iwe ya Kikristo, ndio kuwa kichwa. Mimi siku hizi nikiona wababa familia zao ziko hovyo na wababa wako happy, yani najisikia vibaya kwamba kwani wababa wa hivi wametoka wapi siku hizi? Wababa ambao hawezi kukemea dhambi nyumbani, anatembea na mke mapaja yako wazi na yuko na furaha tu. Ndio nikasema wababa wa hivyo madishi huwa yanayumba. Upepo ukija kuna madishi mengine yanayumba, channel ya zikamati, si ndio? Ukiona unaweza kutembea uchi na mume wako akwambii kitu barabarani, ujue una mume ambaye dishi lake linayumba. Sawa eh? Ukiona una muonekano wa kidunia kabisa na mume wako asemi kitu, basi dishi lake halitulii. Upepo ukija linapoteza network. Na wanaume kuna kitu hawajui. Wanafikiri si tunapenda wanaume wajinga wajinga. Hapana. Si tunapenda wanaume ambao makini. Hamjui wanaume. Tunapenda wanaume ambaye kuna mahali anakuambia hiki hapana. Jamani sasa nini? Alafu baadaye unasema wewe na mwanaume ana akili safi kabisa na mwanaume. Lakini yule mwanaume yani mdebwedo, kila kitu anaruhusu, hamjui. Ndio maana unashangaa inakuwaje mke anamjibu mumewe. Hivi unajua huwa anajiuliza. Tumemaliza miaka 35 na Urio. Sikumbuki nimemjibu. Sikumbuki. Wewe inakuwaje mke wako anakujibujibu vibaya? Ni umejishusha to the maximum, ndio maana anakujibu. Amekudharau. Umejishusha thamani ile kwamba Mungu amekuweka we kichwa kusimamia mambo yaende nyumbani, umeacha. Umejishusha thamani. Biblia inasema hivi, mfuateni Mungu mkaenende katika upendo kama Yesu anavyofanya. Wanaume, kama Yesu anavyofanya. Yesu anampenda mkewe, amempenda mpaka amemfia. Si hivyo tu, anamtunza, anamlisha, si ndio? Anamvisha. Wao wababa wengi, labda ninyi hapa wanawaona kama ninyi tofauti, ila sehemu nyingi niliyopita, mwanaume hata kujua mkewe anavaaga viatu namba ngapi hajui. Mke wake anavaa kiuno namba ngapi hajui. Ila ukiita wanaume wote waje mbele, yeye huyo ni wa kwanza amefika. Sijui wao wanaendaga wapi waume wa namna hii. Lakini mfano wenu na kielelezo wanaume ni Yesu, namna anavyoishi na mkewe. Umemkosea jana, juzi, mwaka juzi, hakuna siku Yesu amekwambia we sasa umezidi, wewe unanizoea, ulifanya hivyo jana, ulifanya juzi. Yesu anatukumbusha. Anasema kama ilivyo mashariki na magharibi ndivyo anavyoweka dhambi zetu mbali na yeye. Anasema anazitupa kwenye vilindi vya giza, hata kumbuka tena. Lakini wababa je, anamkumbusha mkewe makosa ya mwaka miaka 10 iliyopita.
Akikosea leo mama anakumbushwa na lile la miaka ile. Alikujaga babangu, umempikia dagaa. Babangu ana vidonda vya tumbo. Jamani sasa si alishaisha. Ndio Wa baba. Kielelezo chao ni Yesu. Akae na mkewe amsamehe, amtunze, amvishe. Bwana Yesu anatuvisha haki yake. Huwa nawaambia watu, kwa jinsi nilivyo muovu, sikustahili kusimama mbele yenu. Hii ni haki ya Yesu tu, ananivisha, ananistahilisha. Yesu amenivisha vazi lake la haki yake yeye. Mimi sina changu. Amenifunika, amevua matambara yangu machafu, akanisitiri kwa mavazi yake. Lakini Kristo ananilisha kila siku. Yesu ananilisha kupitia kwenye neno lake. Na ninachofanya sasa ni Yesu anawalisha watu wake. Hivyo ndivyo mwanaume awe, ampende mkewe namna hiyo. Wamama, semeni ukweli. Hivi hawa wababa wangetupenda hivyo, si tungekuwa na shida? Ile tabia yenu ile mnaikumbuka? Ya kununa nuna ingekuwepo? Kumbe mnajua. Wa mama ni wataalamu wa kununa na wa baba masikini. Si unajua wenyewe mama akinuna kunavyokuwa? Ananuna afu anajiimbisha imbisha vinyimbo. Afu anakujibu in short. Nasikia Debora Urio anakuja hapa, tumejiandaje vipindi ili tuwai? Hivyo hivyo. Umesemaje? Nimesema sawa. Ila tai yangu iko wapi? Kwani tunavaa wote? Unasema nimesema unapowekaga. Wamama ni wagumu sana. We baba, kaa vizuri na mama upate raha. Lakini mama akikaa vizuri akistawi, wewe utakula mema ya nchi. Wa baba hawajui. Mimi huwa nafidia nikikaa nyumbani. Yaani nikiwa kule nyumbani mimi nafidia. Nikisikia geti huko na wahi. Nikishamkaribisha anajua mwenyewe, anafanya tu hivi. Kazi yangu najua ni nini? Natoa viatu na soksi. Sasa kwa nini ainame nikiwepo? Sina fidia jamani. We hujui. Hujui kujitetea. Nafidia ambavyo sipo. Sawa? Mama akijua anapendwa maisha huwa ni matamu. Na hapa haihusiani kabisa na hali ya maisha kwa juu au chini. Wamama wanafahamu. Shida yao sio hiyo wamama. Na ndio maana utashangaa mna kila kitu nyumbani, mpaka vya ziada. Lakini kama mama kununanuna hakaachi. Sasa huwa wanaume wanajiuliza, kwani wanawake wakoje? Ndio tuko hivyo hivyo. Ndio maana ukaambiwa ishi na sisi kwa akili. Tunasoma katika Waefeso 3 lile fungu la 3 mpaka la 15. Katika hii chapter yote Waefeso 5 inaelezea juu ya familia na namna ya kuenenda nyumbani. Anasema enendeni kama watoto wa nuru, na basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, hali mkinyenyekeana katika kicho cha Kristo. Nyumbani tunatakiwa tunyenyekeane. Jambo la pili katika somo la leo, jamii ya wanafamilia ya Kikristo. Jamii ya wanafamilia gani? Wa Kikristo. Paulo anajishughulisha sana na familia kwa maana pana zaidi. Ndio maana hazungumzi tu juu ya wanaume na wanawake, bali anazungumzia pia wazazi na watoto. Katika ile Waefeso 6 utaona lile fungu la 4 anawaambia akina baba, waleeni watoto wenu kwa adabu na maonyo. Akina baba wengi wameacha adabu na maonyo kwa watoto. Asante sana daktari, kwamba kama tukiweza kuwa tunakusanyika pamoja, tunakula pamoja, wale wenzangu na mimi wale wa zamani wanajua makosa yote yalikuwa yanafumuliwa wakati wa chakula. Si wote mmekusanyika? Kama ulikosa mchana, saa ya chakula unaanza kukosa raha, unakaa karibu karibu na mlango ili kikiumana unajua kabisa kwamba leo nilikosa, nilienda kuchota maji nikapoteza muda mrefu. Na wamama hawasumbuki sana, anakusubiria si utakuja tu. Lakini leo hiyo huo muda hatuna. Hivyo baba hajui kabisa tabia za watoto, mama hajui tabia za watoto. Jamani, tukae pamoja na watoto. Ni kweli katikati ya wiki inawezekana shida, lakini hakikisha weekend Na siku zote za sikukuu kaa na watoto ili ujue watoto wako wanavyo behave mezani, ujue nani mchoyo. Unajua zamani wazazi wetu ilikuwa rahisi kujua hiki kitoto kichoyo. Sasa hivi sio rahisi kwa sababu kila mtu ana chakula chake, si ndio eh? Hebu siku moja moja, hao watoto ni wakwako, magonjwa wametoa wapi? Hebu siku moja kaeni chini hata kwenye mkeka, weka sinia katikati nzuri, weka chakula, kaeni chini, baba mama na watoto, hebu kaeni, alafu kuleni, muone inavyokuwa nzuri. Hebu jaribisheni siku moja, kaeni mle, sawa eh? Utaona kitoto kinavyofanya, unakijua hiki kichoyo, hiki kina elementi za uchoyo, ili ukishughulikie, sawa eh? Ujue ni mtoto gani hana adabu mezani, huwezi kujua. Na ndio maana tunapokula kama kwa watu wengi kwenye mikusanyiko, ndipo unashangaa mtoto ana tabia ya ajabu na mama yake hajui na baba yake hajui, kwa sababu hawali na watoto, watajuaje? Sawa eh? Kwa hiyo Paulo katika neno la Mungu ana ujumbe wa kusema kwa kila mtu kuhusu mpango wa Mungu wa wokovu. Upatanifu unapaswa kuwepo katika kila ngazi ya mahusiano. Ndio maana kila mtu anazungumziwa. Paulo anazungumza na wanawake, pia anawaweka wanaume sawa anapodai utiifu kutoka kwa watoto, pia anawaonya akina baba dhidi ya kuvuka mipaka. Tumeimba wimbo hapa. Nani anakumbuka huu wimbo zamani tulikuwa tunaimbaje? Wale watu wa zamani zangu wale. Tulikuwa tuimbi hivyo. Tulikuwa tunaimba beti la kwanza ni sawa. Kuwa na Yesu nyumbani furaha nyingi. Yesu ndani ya baba nyumba, Yesu ndani ya mama nini? Nyie mnaimbaje kwenye kitabu chenu sasa hivi? Nyumba salama. Eti Yesu ndani ya baba nyumba salama. Yesu ndani ya mama nyumba salama. We. Hatukuelewa mpango wa Ibilisi ilipobadilishwa hiyo hiyo. Wakati Hawa amekula tunda, watu wa Mungu, nini kilitokea? Kuna badiliko lolote? Si alikula akachuma akapelekea mumewe? Nini kilitokea? Hamna. Mpaka alipokula Adamu. Mwanaume ni kiongozi nyumbani. Mungu anakutazama kwa ajili ya kundi alilokupatia. Wewe ni kiongozi. Mungu anakuangalia wewe. Zamani mfalme alipolingana na Mungu, alipomlingana Mungu, nchi yake ilistawi, sivyo? Alipomkosea Mungu, nchi iliuzwa kwa shetani. Kadhalika na nyie wanaume, simamia vizuri nyumbani. Simama kama kichwa, Mungu anakutazama kama kichwa. Leo wanaume wengi wameacha mambo yaende yanavyoenda. Mwanamke anaishi kama hajaolewa, anaishi vile anavyotaka yeye. Kuna kitu hamjui. Mungu amewapa ninyi sisi kama wasaidizi wenu. Kuna jengo kule mnajenga gorofa Pale lilipofikia hivi, kati ya yule fundi mkuu na wasaidizi, nani kalifikisha pale? Achana na lile kwanza hapo. Twende hili tunalokaa. Unafikiri hili kati ya fundi mkuu ambaye ndiye kiongozi, ndiye mwenye master plan kila kitu, na wale wafundi wasaidizi, nani wamefanya hili jengo tukae hapa? Wasaidizi, sivyo? Msaidizi ana kazi kubwa mno. Baba, msaidie mkeo awe Mkristo. Huelewi. Huelewi namna ambavyo mkeo anakuharibia uzao. Hujui? Hauelewi wewe. Sawa eh? Nilikuwa naangalia leo darasa ambalo nilikuwepo. Niliona wamama wadogo wadogo mule na wababa wadogo wadogo walikuwepo. Wangapi waliojifunza lesoni pamoja na watoto? Mimi kila kitu usisahau kwamba nakitumia. Hawakunyoosha. Na nikasikia moyo umeuma mpaka umeuma umeuma umeuma. Kwamba wana watoto wadogo, muda wa kukaa nao wawafundishe hawana. Hawana kabisa. Ila muda wa kwenda kuwanyongolota nyongolota watoto nywele, huo muda wanao tena mzuri kabisa. Hivi nani kamleta huyu mama? Tunaona ameanza mapema kutukwaza. Nani kamleta? Ameanza kutukwaza asubuhi asubuhi eh?
Inakuwaje mama na baba mnakosa nafasi ya watoto? Ha? Wale watoto wangu walionibeba jana nilikuwa nawaambia habari ya watoto wangu, sivyo? Lakini mimi na Urio tulimng'ang'ania Mungu, tulikuwa committed na Mungu ili atulelee watoto. Ahadi za Mungu zote tuliziamini. Isaya 54:13 lilikuwa fungu letu. Kumbukumbu la Torati 28 ilikuwa yetu, kwamba Bwana atabariki uzao wa tumbo lako. Msingecheza vile mnacheza na malezi ya watoto. Sijua mwandishi, sijasoma lote maana ni marefu, lakini basi nitakuwa nachomekea kila siku kwamba ni lazima baba uliye kichwa usimamie familia yako vizuri. Paulo anadai utiifu kutoka kwa watoto kwenda kwa wazazi, na pia anawaonya wakina baba kuvuka mipaka na kuwachokoza watoto. Ni wakati gani baba unaweza kuchokoza watoto wako? Umeshawahi waza? Eti mmeshawahi wachokoza watoto wenu? Wakina baba mmeshachokoza watoto? Mmeshawahi wachokoza eh? Mmewachokozaje? Ndiyo, mmeshawahi wachokoza mara nyingi tu. Amechukua udongo wake, amekuja nao kwenye tiles yako nzuri, amekaa chini tena sebuleni, anatengeneza midoli. Ukija si unapiga teke, umemchokoza kwa sababu kwake hicho ni kitu cha thamani, alafu wewe hujamuelekeza akachezee wapi. Hapo kwake ni mahali pazuri pa kucheza. Msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa maonyo. Wazazi wengi hawana maonyo kwa watoto, hawana. Mtoto eti mzazi anamtii mtoto. Sikia, Kristo na kanisa. Paulo analinganisha uhusiano kati ya mume na mke na uhusiano kati ya Yesu na kanisa. Hii inaonyesha thamani kubwa ambayo maandiko yanaipatia ndoa. Yaani hii inaonyesha kwamba Yesu anapochukua mfano wa wake na kanisa, ameithamini ndoa na kuipa heshima. Ndoa sio kitu cha kuingia bila heshima, ninyi vijana wetu. Nilikuwa wiki tu ile iliyoisha, nilikuwa Mwanza na nikawaambia neno gumu sana. Niliwaambia hivi, hivi ni nani mwenye akili timamu mwanaume? Siafu mnawajua? Au ninyi huku mjini siafu hamwafahamu? Wale waliozaliwa vijijini siafu wanawajua? Baba, ufungue zipu hapa, alafu uchote siafu waweke, alafu ufunge zipu. Umeona ni kitu kinachochekesha eh? Lakini hivyo ndivyo tunavyofanya. Sikilizeni nyie vijana. Nyie vijana ambao bado hamna ndoa, hebu sikiliza. Hicho ndicho mnachofanya. Kama ndugu zenu walichofanya wakati wa kuposa kwenye msingi imara wa kutengeneza ndoa, ulimchukua shetani ukamuingiza kwenye chombo chako. Na sasa shetani amegeuka na kutesa, unashangaa mimi Mungu nimemkosea nini? Ulipochukua kumfungia kwenye mkanda wa suruali ulitarajia nini? Wewe ulitarajia nini? Si ulimchukua mwenyewe? Mliingia bila heshima, mlionjana, sio kuonjana, mlikula kabisa afu ndio mkaoana. Mlipokuja hapa mbele na sheta na shela na suti, mkatudanganya sisi. Mkasahau kwamba huku mbinguni huyu hafichwagi na kitu. Na wachungaji wetu Mungu awabariki, wanasema hawa watu wamemheshimu Mungu, hawa vijana Mungu awabariki. Hivi hilo neno kama kweli hawa vijana hawakumheshimu Mungu, hiyo inakuwa baraka au laana? Sasa wewe endelea na ule mchezo wako. Chukua siafu weka kwenye suruali na kwenye gauni. Kazana na siafu hao. Sawa eh? Kazana na hao siafu watakutesa. Tunakumbuka Bwana Yesu akiwa baharini, akiwa amelala kwenye shetiri. Mnakumbuka? Wakati bahari imechafuka, sivyo? Kama nawaona kina Petro. Ukifika, tumeenda wote kwenye nyumba ambazo zilikuwa za Petro, si ni majini kabisa, hata upati shida, unarusha tu hivi maji. Kwa hiyo Petro alikuwa mtaalamu wa maji, ni kama mtu aliyezaliwa kanda ya ziwa, hasumbuki na maji.
Sio kama sisi wengine. Na kama sisi tunavyofanya, wakati bahari imechafuka, maji yameanza kuingia, kama nawaona wakichota. Baadaye amewashinda, ndipo wanakumbuka kumbe Yesu yuko chomboni, sivyo? Kwenye chombo chako cha ndoa Yesu yupo. Ili shida ikiingia umuite. Usisahau, usiache kupanda na Yesu. Ninyi vijana ambao hamjaoa na kuolewa, kazana Yesu awepo chomboni. Na hivyo tangu wakati wa kuposa, posa ukiwa na Yesu. Mambo yakiharibika unamuita Yesu. Kwa nini? Hatuwadanganyi kwamba ndoa barabara yake imenyooka. Barabara ya ndoa haikunyooka. Kuna mtu leo ameniuliza swali. Yuko wapi yule mtu aliyeniuliza? Kuna mtu ameniuliza swali. Hivi inakuwaje pamoja na mafundisho mazuri haya lakini bado ndoa zinasumbua? Nani yule ameniuliza hivyo? Yupo? Kuna mtu leo ameniuliza hilo swali. Na jibu lake ni rahisi tu. Mungu anatumia taasisi ya ndoa kuandaa raia wake wa mbinguni. Na shetani anatumia hao hao familia na yeye kuandaa raia wake wa wapi? Kwa hiyo wananyang'anyana. Kama alivyoingia kwenye familia ya kwanza ya Adam na Hawa, ndivyo anavyojitahidi kuingia kwenye familia zetu. Kwa hiyo jitahidi, funga mlango shetani asiingie nyumbani kwako. Asiingie. Mng'ang'anie Yesu. Kwa nini? Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ukiwa na Bwana, ndoa yako itakuwa salama. Upepo utakuja, utaenda, we utasimama imara. Moyo wako hautadhurika. Neno la Mungu linasema hivi. Maandiko yanatuambia maneno haya kuhusu Yesu na kanisa lake, ya kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa na kanisa linatakiwa kumtii Kristo. Lakini pia tunajifunza kwamba mwili mmoja kutoka kuwa wawili kuwa namna gani? Mwili mmoja. Haya mahusiano hayahusu tu ndoa, bali pia uhusiano kati ya Yesu na kanisa lake. Yesu anatafuta kuwa na uhusiano wa karibu na sisi, na mimi na wewe. Sasa Yesu ndani ya Baba, nyumba itakuwa namna gani? Kwa nini salama? Kwa sababu Yesu ndiye atakuwa kichwa. Unajua walimu wameshaharibika na vielelezo. Njoo mwanaume mfupi. Kwani wafupi hamjijui? Si ukuje tu. Njoo mwanaume mfupi. Yule kule nje anakuja kwa hiari. Njoo mwanangu, njoo, njoo, njoo. Njoo. Leo kuna watu bado unaweza ukamuita akakataa. Hili nalo kanisa la pekee. Haijawahi nitokea maishani, ndio leo. Ah, sio kumbe. Njoo, njoo. Wewe hutaki kuonekana kwenye video? Simama hapa kwa mama. Aliyekutuma ukae nje nani? Ndio maana nimekuona. Sasa nataka mrefu. Mrefu namjua, wacha nichague mwenyewe. Njoo. Neno la Mungu linasema. Sasa wewe mrefu wewe kaa geukia kule mbele. Kule angalia kule. Na wewe hivi. Muangalie yeye. Hivyo. Neno la Mungu linasema kichwa cha kila mwanamke ni nani? Tuashumu huyu ni mtoto wangu, sijui hata ni mtoto wangu wa mwisho. Wa mwisho au wa pili? Wa 90 ngapi wewe? 97. Wow, kweli. Wa mwisho mwisho huko. Haya, huyu ni mtoto wangu, lakini hapa tuashumu kwamba huyu hapa ni mume wangu. Alafu huyu hapa ni Yesu. Wewe Yesu wenyewe unaishi hapa hapa. Huyu Yesu. Ila hata ukichukua hiyo itakuwa nzuri, wewe na tabia ya Yesu. Sasa Biblia inasema kichwa cha kila mwanamke ni nani? Na kichwa cha mwanaume ni nani? Ni Yesu. Na kichwa cha Bwana Yesu ni nani? Mungu baba yake. Bwana Yesu ameaksi tabia ya baba yake ya mbinguni, ameishi hapa duniani bila dhambi. Sivyo? Sasa Biblia inasema, inaniambia mimi mwanamke kwamba mimi eti ni msaidizi wa huyu. Sawa?
Sasa mimi hapa nimsaidie nini? Najua nikiwauliza huko mtaniambia kudeki, kupika, kufua, hana mikono. Yaani kweli mimi Yesu anifinyange niende nikapike kwa Urio kweli? Yaani mimi niumbwe tu niende nikapike, nikadeki? Hapana. Mimi hapa nina kazi, tutajifunza juma hili. Sawa? Lakini nataka hii tu ya leo kwa ajili ya kichwa. Kwamba huyu ili awe na tabia za Yesu ni lazima aaksi tabia ya Yesu kwa kumtazama tu. Mimi hapa nyuma kazi yangu ambaye mimi ni msaidizi, kwa sababu ya maisha ya hii dunia sio rahisi huyu aangalie tu pale msalabani. Mara linataka kwenda kushoto, mara linataka kwenda kulia. Hapa nyuma mimi msaidizi, kwa maombi yangu, kwa wema wangu, kwa adabu yangu na utii, nifanye mume wangu aangalie tu msalaba ili aaksi tabia ya mbinguni. Sasa kama huyu ataaksi tabia ya mbinguni, mimi hapa mke wake nyuma ninaaksi tabia gani? Kama mume wangu haaksi tabia ya Yesu, ina maana lazima, asante baba. Kama haaksi tabia ya Yesu, ina maana lazima kuna tabia anaaksi, ina maana ya shetani, si ndio? Mimi hapa nyuma, watoto wetu, shetani plus. Tuna kazi wanawake. Hakuna kitu kinamfurahisha shetani kuona mwanamke yupo tu. Yaani yupo tu. Hakuna kitu cha kiroho anafanya kwa ajili ya mumewe, hakuna. Anapika ugali, wanakula, anajipamba, amemaliza. Hayo ndio maisha. Shetani anapiga vigelegele maana ameipata familia nzima. Huyu ndio mkono wa msaada wa mume, mke. Unajua hata aina ya familia ilivyo ni mwanamke sio mwanaume. Aina ya watoto walivyo huwa ni mama. Vijana wa kiume ambao hamjaoa msingekosea. Kosea vitu vyote, usikosee kuoa mke. Bahati mbaya sana huwa mnaangalia uzuri. Sijui uzuri ni nini. Kwa kawaida hakuna mwanamke mbaya kwa asili. Kila mwanamke huwa ni mzuri. Akipata chakula kizuri, akiambiwa I love you nyingi kutoka kwa mumewe, ni mzuri. Sijui nyinyi mnatakaga uzuri gani? Na Biblia inatuambia wazi. Nafikiri Mithali 11:22. Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, mwanamke mzuri asiye na akili. Wale wanawake wazuri tupungiane, ambao hamtokagi kwenye vioo. Kama we ni mzuri na huna akili, uzuri umewekwa mahali pasipostahili. Uzuri wa mwanamke ni akili. Nikijifunza habari za Abigaili huwa roho inaniuma. Huwa nawaambiaga wanawake. Biblia inaandika pale kwa Abigaili, nafikiri Samueli wa kwanza 25. Eti anasema Abigaili alikuwa na sura nzuri na akili njema. Na mimi nawaambiaga wanawake, yaani wewe ukose vyote, sura nzuri huna na akili pia nazo huna. Hiyo nimekataa. Kuwa na kimoja basi. Tabia njema, akili. Akili ipi? Tunapojifunza kwamba mwanamke atii mwanaume apende, kwa asili hakuna mwanaume anayeweza kupenda kama ambavyo hakuna mwanamke anayeweza kutii. Hakuna. Ili utii ni lazima umtii Mungu. Kwani Mungu anakuambiaga nini? Mungu akikwambia hivi unafanya hivi, ndio utamtii huyu mwanadamu? Si haiwezekani. Mwanaume ili umpende mkeo ni lazima umpende kwanza nani? Mungu. Kama huwezi kumpenda Mungu, huwezi kumpenda huyu mwanadamu anayekuudhi namna hiyo. Yesu alijitoa kwa ajili ya kanisa na akafa msalabani kwa ajili yake. Aliwaokoa wafuasi wake na kuwatakasa. Neno la Mungu tuliposoma yale mafungu yanasema Yesu amelikomboa kanisa ili lisiwe na makunyazi wala mawaa wala lolote kama hilo. Mwanamke mwenye makunyazi kunyazi ni kwa sababu tu ana mashaka na upendo wa mumewe. Wanaume, mkitaka mtukomboe, mtusaidie, tupendeni. Na ili unipende, jifunze, tafuta hiyo knowledge. Jifunze mwanamke alivyoumbwa na Mungu. Yeye anatumia hisia. Lakini wanaume, kwa sababu wewe ni kiongozi, wewe ni logic, fact. Ila mimi hisia.
Na ndio maana mara nyingine unamwona ananuna nuna na hujui ananuna nini. Kuna kitu. Asubuhi wakati anakusemesha uliondoka. Mke anasema, na wababa wamezoea, wamama si mnajua kama ana haraka eh? Unamsemesha anafanyaje yeye? Anaingia kwenye gari lake, anafunga kama ana gari, anaondoka. Kwake ni kitu kidogo sana. Lakini kwa huyu mama, kwa sababu yeye anatumia hisia, unajua hisia zinamwambiaje? Hakupendi. Kwa hiyo mama anashinda kutwa nzima anawaza mume wake hampendi. Nani kamwambia hampendi? Eti kahisi tu mwenyewe, kwa sababu alipomsemesha hakusimama. Hivi mmeona ugumu wa kuishi na sisi? Kila kitu hisia. Sasa ungetumia tu akili, ungemweza. Mke wangu, nina haraka, tutazungumza jioni. Mimi nabaki nafurahi kwamba jioni tutazungumza. Na huwa nawapa mfano mrahisi sana. Wababa wanapenda sana kazi, Mungu awabariki sana. Mwanaume wanatoka na ofisi nje, kazini analeta nyumbani. Si ni kweli huwa mnaletaga ofisi nyumbani na kompyuta, si ndio? Sasa unakuta yuko kwenye kompyuta alafu mama analeta story. Basi nikwambie, mama Urio anakuja, hivi na hivi. Wanafanyaga hivi, wanaona wanavyofanya. Aha. Haya. Yaani sisi hiyo wamama si mnajua eh? Hiyo unaona kupendi kabisa. Kumbe wewe ungetakaje? Aache hiyo kazi, aniangalie, anisikilize. Tena na yeye achangie, si ndio? Lakini kumbuka ana kazi. Sasa wababa wanaotumia akili ni rahisi sana. Namalizia hii kazi alafu utanisimulia. Umesikia mpenzi wangu? Naondoka nimefurahi. Baadaye niite. Eti ulisema unataka kuniambia nini vile? Hivi nilikuwa nataka kukwambia nini? Nimeshasahau. Ni kwa sababu sio kitu cha maana. Kwa hiyo mahali pengi tunagombana nyumbani kwa sababu hakuna kitu cha maana. Ila tu wanaume wenyewe hawaelewi. Mimi kwa sababu haya mimi ndio nayafundisha, sawa? Kwangu yananisaidia. Mume wangu nakuta amepakata kompyuta, anafanya tu kazi zake. Huwa naweza nikamfuata alafu nikamwambia, jamani, mpaka naionea wivu hii kompyuta. Unaipakata tu yenyewe jamani. Na mimi zamu yangu nipakate kwanza na mimi. Anacheka, tunazungumza ninachotaka. Tusomeni sisi tulivyo. Sawa? Nimewaambia na nitawaambia tena. Ukiona mtu anaishi na mkewe, ujue huyo ni mwanaume ana akili. Sio rahisi. Sawa? Sio rahisi kukaa na sisi. Sio rahisi kabisa, sio. Kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanamke na ninaona kuna mahali eti una mashaka na upendo. Sasa una mashaka kwa nini? Yaani, na ni kwa sababu ndio tumeumbwa hivyo, sisi tunatumia hisia. Wakati mwanaume hapana. Ndio maana kuna mahali wa mama tunawaona waume zetu kama wakatili, Kwa sababu wao wanasimama kwenye nini? Kwenye facts. Sisi hisia. Sasa wapi na wapi? Unahisi kila kitu, unahisia. Neno la Mungu linasema Yesu alianzisha uwepo wetu. Amekuwa akituongoza na kutulinda. Kuna mambo mengi chanya katika maisha yetu. Lakini maisha yetu pia yamejaa hatia na kushindwa, hofu na kuvunjika, shida na mizigo. Yesu anataka kutupa msamaha, amani, wokovu na uzima wa milele. Anatuhudumia kila siku. Anatupa maana na kusudi katika maisha. Anaendeleza tumaini hata baada ya kaburi. Anatafuta ushirika wa karibu kati yako wewe na yeye. Nimewaambia ndoa sio vile tunavyofikiri. Shetani yuko humo anaitafuta. Kwa hiyo wengine ndoa inawatesa kiasi kwamba cha kuvunjika. Usifikiri kwamba umetenda dhambi sana, unakosa sana. Hapana. Hapana. Shetani kama simba angurumaye anatafuta mtu wa kummeza. Anaweza akaingia kwa mkeo, anaweza akaingia kwa mumeo na akammeza. Salama yenu, mianzo ya ndoa ikoje? Kazana na mianzo. Mwambie Yesu njoo, ili mambo yakiharibika huko mbele umuite atulize hiyo bahari. Wanandoa, Kwa kulinganisha uhusiano kati ya Yesu na wafuasi wake na uhusiano kati ya ndoa, ni heshima kubwa ya kwamba uhusiano huo umefananishwa. Kwa maana Mungu alikusudia ndoa iwe paradiso. Ndoa ilianzishwa na Mungu na si uvumbuzi wa kibinadamu. Ndoa kama hii inatarajiwa kutoa ukuaji, kuwa mahali pa amani, utulivu na msamaha tunapokoseana. Ndoa inatakiwa kuwa muonjo wa ufalme wa Mungu baadaye. Hili neno ndoa kama paradiso nilikuwa sijaelewa. Zamani nilikuwa sielewi kwamba Mungu amekusudia ndoa zetu, familia zetu ziwe kama paradiso. Mimi nilikuwa hapo sielewi hapo zamani. Nilikuwa nafikiria kwamba ili ndoa iwe paradiso mna kila kitu mnachotaka. Haihusiani na hivyo vitu. Inahusiana na ile mioyo miwili, kila mmoja kuwa na amani na mwenzake, kila mmoja kumpa mwenzake moyo wake kiukweli, kila mmoja kumtazama mwenzake kama mtoto wa Mungu na Yesu amemfia. Na hivyo kama Yesu ndani ya baba, nyumba hii inakuwa salama, maana huyu baba amempa Yesu hii familia yake. Alafu Yesu ndani ya mama, furaha nyingi, kama mama kanapika kanaimba. Na wamama wa baba wanafahamu wamama wakifurahi, si ndio? Si wa mnajua tukifurahi unatabasamu tu kila mara, vinyimbo mdomoni. Na watoto wetu je? Watoto nao kama miche ya mizeituni wanazunguka wakiwa na furaha. Hivyo ndivyo Bwana anataka. Nyumbani pawe na amani. Mwenzako akikukosea, hakukosei kwa sababu amepanga. Anakukosea kwa sababu shetani kama simba angurumaye anamtafuta. Kwa hiyo usishangae nyumbani ukikuwa na sitomfahamu. Hiyo ni sawa. Sio dhambi, wala sio kwamba ninyi ni watu mlioshindikana. Hapana. Mnachotakiwa, mfungieni nje shetani, mkataeni. Ndoa inatakiwa kujinyima, kujitoa kila mmoja kwa mwenzake, kutafuta faida ya mwenzako, sio faida yako. Na hiyo ndio tunapokwama. Usitafute faida yako, hautafika. Mama, hata kama mume wako hakupendi vile unavyotaka, salama yako mtii, muheshimu na uwe na adabu kwake. Baba, hata kama mke wako hana heshima na adabu, mpende, maana utaulizwa wewe na hautajitetea kwamba mimi sikuwa nampenda kwa kuwa alikuwa mjeuri. Hapana. Ndoa haiwezi kubadilishwa na aina nyingine yeyote ya maisha. Ndoa haijapitwa na wakati, bali inahitajika sana katika maisha ya leo. Ndoa si hitaji la kibiolojia tu. Ndoa ni moja ya zawadi bora sana za Mungu kwa wanadamu. Ni kweli, ndoa ni zawadi. Huu ndio mtazamo wa ndoa na jinsi inavyopaswa kueleweka. Ndoa zawadi ya Mungu kwetu. Mungu ametupatia zawadi ya ndoa. Ndoa ni kitu kizuri sana. Mwandishi anasema hivi, Martin anaandika katika shairi lake Room Battle kuhusu ndoa. Anasema ndoa ni kama madaktari wawili wanaoenda kufanyiana katika maeneo yanayoumiza zaidi. Ndoa ni kama madaktari wawili wanaoenda kufanyiana upasuaji katika maeneo yanayoumiza zaidi. Hakika ndoa inaweza kuonekana hivyo, lakini hiyo itakuwa ni janga kubwa na kinyume na makusudi ya ndoa. Ndoa, Paulo anasema, ametupatia ushauri kuhusu ndoa ya kwamba wanaume wapende na wanawake watii. Hiyo ndio salama. Binti, kama unaona kwamba hautakuwa tayari kutii, usiende kuolewa. Unajua hapo ndipo tunapofanya ndoa zinakuwa ngumu. Mafahali wawili hawawezi kuishi nyumba moja. Mwanamke akishakuwa mkaidi ni vigumu kuishi naye. Wanaume hawawezi. Haiwezekani kwamba watu wawili wakae pamoja na wote ni wanaume. Haiwezekani. Ni lazima waishi mwanamke na mwanaume. Na Mungu ameumba mwanaume ana namna yake alivyo na mwanamke ana namna yake. Mwanamke anatakiwa kuwa mtiifu kwa mume wake, ndio maisha yanaenda. Na unajua kwa nini maisha hayataenda kama mwanamke ni mjeuri? Kwa sababu mwanaume anaona kama amenyang'anywa haki yake.
Yaani kama mwanaume amedharauliwa, mwanaume amedunishwa, amekuwa duni. Sio rahisi. Na mwanaume atakuwa anajitahidi kupambana ili uwe wanaume wake uonekane. Hapo ndipo mnakosana. Salama yako, fanya hivyo. Mwandishi wetu anasema kwanza ni zamu ya mke. Tuliposoma yale mafungu yetu kwamba mwanamke atii. Hapa tunapata kile tunachokataa kusikia, kuwa chini ya. Enzi ya uhuru, wanawake wengi hawataki kuwa chini ya. Ameolewa lakini anataka kuishi kama hajaolewa. Haiwezekani. Wale watu wa zamani kama mimi, hebu punga mkono tuone. Ulikuwa unaweza kwenda popote, tumefundishwa kwenda mahali popote bila kuomba ruhusa. Wanawake wa zamani tunyie, wa sasa hivi tulieni. Eti tuliweza kwenda mahali bila kuomba ruhusa. Hauendi popote bila kuomba ruhusa. Sasa hivi wanawake hawaombi ruhusa, ni usawa. Anatoa taarifa. Amefanya shopping, ameshapaki mizigo, anamwambia mumewe, mimi kesho naenda kuwasalimia wazazi wangu. Hey, hamna kitu cha namna hiyo. Unaomba ruhusa kila kitu. Tena unakuja kabisa kwa unyenyekevu, samahani, nilikuwa natamani kama utaniruhusu nikawasalimia wazazi, nimewamisi, nina hamu nao. Unaenda na ombi kana kwamba sijui utakubaliwa, sijui alikubaliwi. Sasa hivi hamna. Mabinti zetu wenyewe yeye anatoa taarifa. Wangapi hapa wanaimba kwaya? Mume wako si anajua kwamba unaimba kwaya? Eh? Ndio uje kwaya hujamwambia. Alafu akikwambia ulikuwa wapi? Kwani hujui kama leo ni Alhamisi? Alafu mambo hayaendi nyumbani unashangaa. Si utume ka message. Mume wangu, ninaenda kwenye mazoezi. Ninaenda kwenye mazoezi. Mimi pia ni mwanakwaya tangu niko mtoto, sijaacha. Utajiuliza hivi ninavyozunguka zoezi nafanya saa ngapi? Nafanya, wanatuma wimbo. Si sasa hivi ni rahisi. Tena mnajua naimba sauti ya ngapi? Mimi naimba sauti ya tatu. Hata kama kwaya nzima niko peke yangu ya tatu, naimba na inasikika ya tatu. Unajua ilikuwaje mpaka nikaimba ya tatu? Tukija zoezi ya tatu hawapo. Si unajua wanaume wako busy, busy for nothing. Nikamuuliza mwalimu, kwani mwalimu, mimi huwezi kunifundisha ya tatu? Akasema, mama unaweza. Haya nifundishe. Mimi naimba ya tatu, safi kabisa. Naimba sauti yangu. Lakini lazima nifanye nini? Niende kanisani na naomba ruhusa. Na sio hivyo tu. Kanuni yangu, mume wangu akirudi anajua chakula kiko wapi. Sio kule jikoni, nimeshatenga kabisa. Hiyo ndio kanuni yangu ya siku zote nikiwa nyumbani. Kiko mahali fulani, nimeweka kila kitu chake. Akirudi tu yeye aoshe mikono akae. Alafu mimi ndio nikimbie niende wapi? Hauji kuimba chochote hapa. Na kule nyumbani kanisa lako la kwanza umeliacha bila huduma. Hapo ndio wengi wanapojikwaa. Eti anaenda kanisani wakati kanisa la kwanza la mtu ni nyumbani kwako. Kanisa lako la nyumbani. Jamani, juma hili ile kwaya iliyoimba hapa itaimba kila siku. Wanajijua? Mnajijua eh? Mtaimba ule wimbo kila siku, sawa eh? Familia ndio kanisa la kwanza. Alafu ndipo kanisa hili, familia hii. Unaona leo tumekula pamoja, tunakaa pamoja. Hilo ni familia hilo ni kanisa la Mbezi Beach. Familia ya Mbezi Beach. Ndani yake kuna makanisa madogo madogo ambayo ni familia zetu. Kwa hiyo yale makanisa madogo yakikaa vizuri, yakistawi, ndilo hili kanisa litastawi. Haleluya. Kwa hiyo usiseme unaenda kufanya kazi ya Mungu na kazi ya Mungu yako ya kwanza ni kwa mkeo na wanao, ni kwa mumeo na wanao kule nyumbani. Anza kule kwanza. Mtu yeyote anayefuatilia kwa makini visa vya maisha ya wanandoa katika Agano la Kale, na hii ni dhahiri zaidi katika Agano Jipya, hataweza kupata uungwaji mkono wa dhana kama hiyo. Wakati wa uumbaji, mwanamke alikuwa tayari pembeni mwa mwanaume. Katika simulizi nyingi baada ya anguko, Wake wanachangia kwa kiasi kikubwa katika ndoa, familia na jamii. Ni vipi kutakuwa na umoja wa karibu na wa kipekee kati ya watu hawa wawili ambao uhusiano wao wa juu? Kanisa, wachungaji, taja tena, taja tena vyeo unavyovijua wewe vyote, na ni waaminifu, wanarudisha zaka na sadaka kwa uaminifu, wanawahi asubuhi, lakini wanafanya hayo mahusiano na kanisa, ila mwenye hili kanisa hawana nayo uhusiano. Yesu akipita kule, wenyewe wanapita kule. Unaweza usielewe. Ninatamani baada ya hizi siku 7 mtu fulani afanye uhusiano na Yesu, ataona raha yake. Kila siku Bwana ananifunuliwa vitu ambavyo zamani nilikuwa sielewi, kwamba kukesha maana yake nini? Ni kuwa na Yesu hapa kichwani muda wote. Huko ndio kukesha. Sio kama vile wanavyofanya wenzetu usiku eti hawalali, wanakesha makanisani wanaomba. Huko sio kukesha. Kukesha ni kuwa naye. Unaye. Mawazo yako yako hapa, unamwaza yeye. Kila jambo unalotaka kufanya unamwaza yeye. Hutaweza kuwa na ndoa ya Kikristo kama huna Kristo mwenyewe. Yeye ndiyo aliyoanzisha hii ndoa. Yeye ndiye muasisi na yeye ndiye anajua, yeye ndiye ana kitabu cha muongozo namna gani ndoa iwe. Ni sawasawa na aliyetengeneza gari la petroli. Ukiweka diesel linakwenda? Wacheni kuweka diesel kwenye magari ya petroli, hayaendi, yanakufa. Soma mwongozo wa aliyetengeneza iko chombo kinachoitwa ndoa. Amesemaje? Amesema mwanaume apende. Amesema mwanaume awe na huruma. Amesema mwanaume awe ni kiongozi. Amesema mwanaume alete posho nyumbani. Kuna kitu hapa nitakuja kuwasomea. Nitakumbuka tu nitakisoma. Hivyo basi, wanaume wanapaswa kupenda wake zao kama wanavyojipenda wenyewe. Paulo anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Haya maneno Bwana Yesu ndo alisema. Na ndoa, mume anapaswa kupenda mke wake bila ubinafsi kama Yesu anavyopenda. Anasema hivi, Paulo anatutajia uumbaji na mpango wa Mungu kwa mwanaume na mwanamke, mume na mke. Mwanamume anawaacha wazazi wake na kuishi na mke wake. Wawili hao wanakuwa mwili mmoja. Kwa kawaida mtu hakuna anayechukia mwili wake, bali anaupenda, anaulisha, anauvisha, anautunza, anaupa kitu kilicho bora. Kadhalika mwanaume unapaswa kufanya hivyo. Ikiwa mume anampenda mke wake kama ilivyoelezwa, basi atamhudumia kwa kila njia inayowezekana. Sasa hapa mnajiuliza, sasa mbona mke wangu ana mshahara wake, si ndio? Mbona ana biashara zake, eti si ndio hivyo? Si ana biashara zake? Si ana pesa zake? Sasa hii hapa inaingia wapi kwenye hilo fungu? Nani anakutayarisha njia nyumbani? Sehemu ya kwanza na ya pili ni waombe kitu. Unaweza ukose vitabu vingine, lakini tafadhali, kama ambavyo hupaswi kukosa Biblia nyumbani, usikose kutayarisha njia. Zamani nikiwa msichana kilikuwa kinaitwa Nuru kwa Kanisa. Na sasa hivi tena kinaitwa nini? Nuru Njiani. Nuru Safarini. Kutayarisha njia. Mwanzoni kilikuwa kinaitwa Nuru kwa Kanisa. Tafadhali kipate kile kitabu. Kina mambo yote. Kina mambo uhusiano wako na Mungu, uhusiano wako na mumeo na mkeo, uhusiano wako malezi ya watoto, vijana, kila kitu. Kuna chapter inayosema hivi, mambo ya fedha nyumbani. Sasa kwa vile kuna matoleo mbalimbali, hata nikitaja ukurasa unaweza kwenda ukakuta sio ukurasa huo. Lakini basi kile nilichosoma ni ukurasa wa 178. Kinasema hivi, yapasa kusaidiana. Usidhani ya kwamba kuubania mfuko ni sifa njema. Anamwambia mwanaume hapo, yapaswa kusaidiana. Usidhani kwamba kubania mfuko ni sifa njema. Mkeo ana akili bora na timamu. Hujui cheo apaswacho kuwa nacho mkeo.
Mpe mkeo sehemu ya pesa upatazo. Mpe. Mwache azichukue ziwe zake. Afanye nazo apendavyo. Anasema na pia aruhusiwe kutumia pesa anazojipatia kama apendavyo. Kama mke angeruhusiwa kutumia pesa, kama angeruhusiwa kuwa na kiasi cha pesa na kutumia kama aonavyo mwenyewe kwamba yafaa, angepunguziwa mzigo mzito unaomwelemea mawazoni. Anasema mkeo ana akili bora na timamu. Sasa kuna wanaume wa zamani, sio hawa, ni vijana ndio wana hiyo tabia. Anataka mkewe alete pesa pasu kwa pasu. Subiri wa kudharau wenzio. Wanaume wa zamani hiyo akili hawana. Na ndio maana wanaume wa zamani waliheshimika tu. Utamheshimu tu. Hawa wanataka zile ile hela anayopata mama na yeye yote ailete kama ilivyo. Ni mapenzi yake. Hiyo ni roho ya unabii ndio inasema. Na ni kweli, nimechunguza kweli. Wamama wengi ambao hawana kipato ni wanyonge, hawana furaha. Hawana furaha. Kwa nini? Kwa sababu wamama wana mahitaji mengi sana. Niichukue mama gani hapa? Mrembo gani hapa? Nyie warembo nitazameni. Mtazameni. Ehe, yuko wapi, yuko wapi? Wewe ni binti yangu na kuacha. Yule pale mwenye miwani kama mimi. Umejiona? Huyo huyo. Mpaka utembee hapo umepaka mafuta ya aina ngapi? Simama hapo hapo. Ehe. Mpaka umetembea hapo umepaka mafuta ya aina ngapi? Kuanzia kichwani mpaka miguuni. Moja kichwani. Ehe. Usoni mengine. Mwilini mengine. Mama. Na kuna mengine wanapakaga mikononi. Hizo aina ngapi? Na hivyo hajasema sana. Vingine mengine kaacha. Kichwani wanapakaga mafuta, alafu si mnapakaga pink lotion nyie? Si ndio eh? Humu usoni kuna wanapaka ya kwanza, kuna wanapaka ya pili ya kuzuia jua lisiwachome wanawake. Ukiona mke wako ana mabaka mabaka ni kwa vile wewe umtunzi, apaki mafuta ya kuzuia jua. Kwa hiyo jua litamchoma, atakuwa na alama nyeusi nyeusi. Sawa eh? Bado kuna poda eh? Kuna foundation ya tatu hiyo. Alafu poda yenyewe sasa ya nne. Alafu wanapakaga na deodorant eh? Perfume wanapaka, mama yangu. Bado tena ya mwilini mafuta. Ehe, alafu tena na nini mnapaka? Haya, kuna kazi hapo. Na bado ya mikononi. Huyo ni mwanamke. Sasa wa kwako kama hana hela, baba, unashangaa mama ananuna nuna, hawa wa mama kama hawana hela, ananuna nuna. Alafu anakuwa pia na roho sio nzuri, anakuwa hata na kawivu kwa wenzie, kwa hiyo anakuwa mgomvi mgomvi. Muangalie analinga miatu yake mibaya kwa sababu hawezi kununua. Wababa niwaambie, ukitaka kuendelea mpaka ufurahi, chukua haya maneno ya Mama White kila mwisho wa mwezi. Mwambie mke wako baada ya matumizi yote, hii mama 20,000 ni yako. Utaniambia baada ya mwaka hiyo pesa itakachozalisha. Wamama ni wachumi wazuri sana. Mwanamke anafahamu, aambiwe tu hii 20,000 mama yako, utaona anaigeuza geuza hiyo kwenye vikoba mpaka inakuwa kitu. Akina baba, ili uendelee kiuchumi, msaidizi wako ni mkeo. Kaa naye vizuri mke wako. Pastor Modesson ameigawa ndoa katika madaraja manne. Anasema daraja la kwanza, kila mwanandoa anaishi kinyume na mwenzake. Kuna mapigano ya kila wakati, upendo umepoa, furaha imevunjika. Hiyo ni daraja la kwanza. Katika daraja la pili, kila mwanandoa anaishi kivyake. Hizi ni ndoa zenye mahusiano duni, zisizo na furaha. Hakuna anayemjua mwenzake anafikiri nini, anasumbuliwa na nini moyoni, anafurahia nini. Hapa wewe ni mpweke licha ya kuwa uko kwenye ndoa. Kuna watu wana ndoa lakini ni wapweke. Na hivyo niwakumbushe wale ambao hawana ndoa, Na wanamuomba Mungu usiku na mchana wanawake wapate ndoa. Kaa vizuri na Yesu. Sio kweli kwamba wenye ndoa ndo wana furaha. Sio. Unaweza ukawa huna mume lakini ukaamua mume wako akawa Yesu na ukaenjoy maisha. Kulikoni una mume na mnagombana kila siku. Hivi watu wanaogombana kila siku mbinguni wanaenda? Mbinguni wanaenda? Mbona hamnijibu au mnagombanaga? Mbinguni hawaendi wagomvi. Sawa? Kwa hiyo wewe kama una mume, tulia. Kaa vizuri na Yesu wako. Ufurahia maisha yako ya kiroho. Sawa? Usifosi. Daraja la tatu je? Daraja la tatu linaonekana kuwa bora zaidi. Huko mnaishi pamoja, mnafanya kazi pamoja, mnapata fedha pamoja, mnazaa watoto pamoja, lakini bado hii si ndoa kamilifu. Daraja la nne linajumuisha ndoa zote ambapo kila mwanandoa anaishi kwa ajili ya mwenzake kwa mtazamo wa sio mimi bali wewe. Hivyo inamaanisha na kupenda na kusaidia na kufanya uwe na furaha. Nitajishusha, nitajitoa, nitakusamehe na kusahau. Jamani, hiyo ndio ndoa sasa. Ninyi wenye ndoa bado miaka 10 kuja chini. Kuna huko kwenu huwa kuna magomvi magomvi huko. Kuna kutokuelewana mara hapa na pale. Ni normal. Sio kitu yani kama vile unavyofikiria. Mnavyoendelea kukua, hiyo hali inaisha. Na kwa nini unajua miaka ya mwanzo watu huwa wanakosana kosana? Watu wawili wanaoana hawajuani kwa undani tabia. Sasa mnapoanza kuishi ndio mnajuana. Ha. Mwanamke anashangaa, hai, kumbe nimeolewa na mwanaume namna hii. Usiku anangorota kama trekta bovu hadi silali. Ha, jamani. Na mwanaume naye anasema, ha, kumbe aka mwanamke kumbe akajui kupika. Kumbe hapiki kama mama yangu. Ah, mnavyoshangaana ndio kule kutokuelewana. Sawa eh? Baadaye mtaelewa. Mimi nakumbuka kabisa miaka yangu ya mwanzo, mimi ni aina ya mwanamke anayedeka. Kudeka mnajua maana yake? Tukitoka nyumbani tunaenda mahali na mume wangu akiniacha, yani aende tu kule mlangoni, ashatoka aende, narudi kulia. Narudi kulia kweli kabisa, kwamba sijui nilikuwa na hisi anipendi sijui nini. He, miaka imeenda nimekuwa, unaweza ukatangulia nikaja na najua tu unanipenda. Kwa hiyo kuna mambo mnavyoendelea kukua unaelewa, sawa eh? Na hamtagombana. Msiipe tu nafasi yale magomvi, msameheane. Kitu kikitokea kibaya, jua kwamba huyo ni mwanadamu tu, sio hujaoa mtakatifu, hujaoa malaika, hujaolewa na mtakatifu. Akikukosea, anakukosea kwa sababu yeye ni mwanadamu. Muangalie, umhurumie. Muhurumie kwa sababu Yesu amemfia. Na Yesu hajamalizana naye, anaendelea naye kumkamilisha. Mungu aliipenda dunia, upendo wake akamtoa mwanawe kwa ajili yetu. Vivyo hivyo upendo huu hauishi kamwe. Na tunajifunza habari ya upendo. Wakorinto anaandika ya kwamba upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Upendo haupungui neno wakati wowote. Jamani, hivi mmesikia? Upendo huvumilia. Mbona si hapa hatuvumiliani? Ina maana hatupendani, si ndio? Kama unampenda mwenzako utamvumilia, haukosi kuwa na adabu, utamuheshimu, utampa adabu yake kama kawaida inavyostahili. Wanaume wanatakiwa kuonesha upendo mara tatu. Mwandishi anasema mara tatu. Enyi waume wapendeni wake zenu, katika ile aya ya 25. Katika aya ya 28 anasema kila mtu na ampende mke wake. Ya tatu hiyo, ya pili.
Ya tatu katika ile aya ya 33. Kwa hiyo katika hayo mafungu mwanaume ameambiwa mara tatu apende. Mwandishi wetu anaandika, anatoa kisa hiki, anasema kuna baadhi ya ndoa, wanandoa wanatenda kama kupe kwenye mwili wa mbwa. Hebu sikieni hiyo. Mwandishi ametoa kisa kwamba eti baadhi ya wanandoa wanaishi kama kupe kwenye miili ya nani? Ya mbwa. Kupe anamng'ang'ania mbwa, ananyonya damu bila kujali kwamba mbwa anaumia kiasi gani, mradi tu yeye apate damu. Kuna wanandoa wa namna hiyo. Bwana atuponye, sivyo? Bila kujali mke wako anaumia kiasi gani, bila kujali mume wako anaumia kiasi gani, we unamnyonya tu. Hapana. Kupe hajali kabisa mbwa kupata furaha, yeye anamnyonya tu. Janga katika baadhi ya ndoa ni kwamba pande zote mbili huchukua tu ndoa hiyo kama ni kupe wawili pasipokuwa na mbwa. Hawa wawili sasa wananyonyana wenyewe kwa wenyewe. Na unajua kwa nini ametoa huo mfano? Anasema mtu anaweza kufikiri jinsi mke anavyojisikia vibaya anapogundua kuwa hakuwa na msimamo na nidhamu, alikuwa mzembe na mvivu. Kwa hasira alimkaba kama mtumishi katika mfano na kusema, umenisaliti na kudai kila kitu nilichotarajia kutoka kwako uliponioa. Kwa miaka 15 alimtaka kumlipa kila kitu kilichokuwa haki yake. Alikuwa amemuoa kwa sababu tu ya muonekano mzuri na msafi. Unaweza kufikiria jinsi alivyokata tamaa alipogundua kuwa alifanya kazi nyumbani kivivu, kwamba hakujali nywele zake, nguo zake na muonekano wake. Alidhani kwamba alimdanganya. Wote wawili walikuwa wakingojea hili, nipe nilipe ninachokudai. Kila mmoja anasubiri kwa mwenzake. Hapana. Mwandishi anasema hivi, wote wawili walikuwa wakingojea kwa miaka bila mabadiliko, kila mmoja kutoka kwa mwenzake. Tunahitaji sana upendo wa kimungu unaotoa badala ya kudai, unaotoa fursa ya kuchukua badala ya kudhihaki mwingine kwa matarajio ambayo unatarajia kutoka kwa mwenzako. Mpaka hapa ninaomba nikaribishe kama kuna swali. Karibu. Kama kuna swali popote nilipogusa, tafadhali. Hakuna. Kama hakuna, basi naomba niende kwenye muhtasari. Muhtasari wetu wa somo la leo unaeleza mambo haya. Mke anasisitizwa kumtii mumewe na mume anasisitizwa kumpenda mkewe. Hiyo ndio salama yetu katika ndoa, na huo ndio Ukristo wenyewe. Mpende hata kama hakutii, mtii hata kama hakupendi. Mruhusu mume wako kuwa kiongozi wa familia yenu, na wewe ukiwa msaidizi. Inaonekana kwamba aya ya 33 ya Waefeso 5 inafafanua nini kutii kunakomaanisha, yani heshima na adabu. Kadri mume anavyozidi kumpenda mkewe kama Kristo alivyolipenda kanisa, ndivyo itakavyokuwa rahisi kwa mke kumheshimu. Sikia. Kadri mume anavyojitahidi kumpenda mkewe kama Kristo anavyolipenda kanisa, ndivyo mke anavyojitahidi kumheshimu mume wake. Sasa hapa usiweke masharti kwamba basi nitampenda akinitii, kwa kuwa ameacha kunitii simpendi.